Mfanyabiashara mzaliwa wa kijiji cha Uchau Kaskazini wilaya ya Moshi Vijijini, Emmanuel Mallya ameikabidhi serikali zahanati aliyoijenga kwa fedha zake ikiwa na vifaa vya kisasa vikiwemo vitanda vya wagonjwa vinavyotumia nishati ya umeme. Zahanati hiyo inayojulikana kwa jina la EB Zahanati imejengwa na mfanyabiashara huyo kwa kutumia nguvu zake mwenyewe bila kuhusisha msaada kutoka halmashauri ya wilaya au serikali kuu. Akizungumza katika hafla fupi ya kuikabidhi zahanati hiyo kwa serikali, mfanyabiashara huyo alisema wazo la kujenga zahanati hiyo lilitokana na kuwepo kwa changamoto za umbali wa huduma za afya kwa wananchi wa eneo hilo. Amesema kuamua kwake kujenga zahanati hiyo kusitafsiriwe kwa fedha alizonazo, bali moyo wa kujitolea kwa ajili ya watu wengine.
Mwaka 2013 ndo hasa tumechimba msingi hapa na nikaanza kutafuta taratibu stahiki kuhakikisha kwamba ili linafanikiwa na mwishoni tunalikabidhi kwa wananchi kwa maana ya halmashauri. Ilikuwa ni changamoto mzito kidogo, kwa sababu sio rahisi mtu aamini kwamba unajenga kitu alafu unakabidhi bure. Ni ngumu kweli kweli. Utajiri sio kuwa na mali. Utajiri ni kuwa ni pamoja na karama ulizonazo. Treasures, zile karama ambazo Mungu amekupa ni utajiri tosha. Utajiri wanasema ni moyo pia, ule ulionao ule ndio utajiri. Hela inaweza kaja baadaye, lakini unaweza kuwa na hela lakini hayo mawili yakawa hayapo kabisa.
Mganga mkuu wa wilaya ya Moshi amesema baada ya kukabidhiwa zahanati hiyo yenye vifaa vya kisasa, watafanya jitihada za kuvutia madaktari bingwa kuja kufanya kazi.
Kwa kweli ujenzi wa zahanati hii ulianza 2013 Julai na sasa hivi umekamilika. Ni zahanati ya kisasa, inaweza ikahudumia watu kwa vijiji jirani hapa, tunakadiria itahudumia watu zaidi ya 5,000. Na katika zahanati hiyo kwa kweli ni tofauti na zahanati nyingine kwa sababu imepata vifaa vya kisasa. Yaani Mr. Mallya alichofanya cha kwanza ni kwamba amejitolea kujenga zahanati kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa fedha yake mwenyewe, na baada ya hapo amenunua vifaa vyote vya kisasa. Kwa sasa hivi kuna watumishi watatu, lakini kwa mbele ya safari tunaanza kufanya mawasiliano na wenzetu, madaktari wenzetu wa sehemu nyingine, ikiwezekana wao wanakuja kufanya kliniki kwenye hii zahanati, maana ina vifaa vya kisasa ambavyo kwa kweli inabidi tumiwe na mtu ambaye yupo hali ya juu, au tuseme madaktari bingwa. Kwa tunaangalia upo uwezekano wa kuweza kupata madaktari bingwa watakao kuja kufanya kliniki zao kutibu wagonjwa wa eneo hili.
Aidha, Dr. Kazula amevitaja baadhi ya vifaa vya kisasa vilivyowekwa kwenye zahanati hiyo.
Dental chair ambayo ni kiti cha meno na accessories zake, kuna echo ambayo inapima moyo, lakini pia kuna ultrasound kwa ajili ya huduma za kina mama, kuna vitanda vya kisasa ambavyo vinatumia umeme. Kiujumla ni ametusaidia sana katika juhudi ya serikali katika kununua juhudi ya serikali, yani kwamba kila kijiji kipate zahanati.
Mkuu wa wilaya ya Moshi Kippi Warioba amesema kilichofanywa na mfanyabiashara huyo ni kitendo cha kusifiwa na kuigwa na watu wengine wenye uwezo.
Niseme hili ndiyo changamoto yetu, hii ndiyo picha ya maendeleo, hii ndiyo msukumo tunaohitaji katika eneo hili. Tuchukue somo hilo na ziada yake. Kila mmoja wetu anayo nafasi ya kuchangia masuala mbalimbali kwenye jamii yake. Lakini tunao michango mingine, mchango wa nguvu kazi, mchango wengine waliojaliwa kipato, ushiriki. Hili jambo liko kwetu hapa. Walio majirani wakisimama na kupalinda mahali hapa ni mchango. Wale ambao wamekubali kuhamishwa kutoka hapa pamoja na kwenda kupata ekari moja zaidi ni mchango, na ni mchango usiosahaulika.
Ujenzi wa zahanati hiyo ulianza Juni 2013 baada ya mfanyabiashara huyo kuwaonea huruma watu, hasa akina mama wajawazito waliokuwa wanatembea mwendo mrefu kutafuta huduma za afya.